Kipekee kabisa, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumekuwa na wakati mzuri wa maandalizi yetu kuelekea katika mechi yetu ya kesho dhidi ya Azam FC ambao tuna kisasi nacho cha muda mrefu. Mechi ya kwanza Agasti, wakati ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara msimu wa 2023-24 inakwenda kuanza, mechi yetu iliisha kikanuni, lakini pia wanisa kama vile waliokota embe kwenye mnanasi ama kwenye mchikichi, kulingana na mazingira ya mchezo wetu jinsi ulivyokuwa. Tabora United tukicheza pungufu, hali iliyopelekea mechi yetu haikuweza kumalizika na hivyo ikaisha kikanuni kama ambavyo kila mmoja aliona. Kwa hiyo Tabora United tunakwenda katika mchezo wa kesho tukiwa na kumbukumbu ya hiyo scenario kwamba tulipoteza mchezo ambao kimsingi ulikuwa ndani ya uwezo wetu, sema tu ndo bahati mbaya kilitokea ambacho kilikuwa kimejitokeza. Kwa hiyo kesho tuna deni kubwa kwa wanatabora, ukizingatia tumecheza mechi mbili nyumbani, mechi na Simba tukapoteza, tukaja tukacheza mechi dhidi ya Namungo ambao tulitoka sare ya goli 1-1. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kualika wanatabora wenzangu, mashabiki na Watanzania wote ambao tuko hapa Tabora wenye uwezo wa kufika katika uwanja wetu wa Ali Hassan Mwinyi kushuhudia pira asali, pira utamu, pira maziwa, pira nyuki, pira manyigu. Zaka, karibu sana. Najua hapa ni kwenu, lakini tunaukaribisha kwa sababu umekuja kukutana na Tabora United, haujakuja kusalimia familia yako. Kwa hiyo tunakukaribisha. Tusingekukaribisha kama tungekuta airport ambapo umekuja kusalimia ndugu zako, lakini umekuja kukutana na Tabora United ambayo tunaamini kwamba mko vizuri na mmekuwa na wakati mzuri sana kwenye michezo yenu ambayo mmetoka kucheza mechi ngumu ambayo tulicheza sisi, tulipoteza na Simba kwa idadi kubwa ya magoli, mkaenda kupambana mkatoka sare, kadhalika na michezo mingine. Kwa hiyo tunaamini kwamba mmekuja mkiwa mnajua kabisa kwamba Chamazi nini kilitokea na kwamba kama Tabora tayari wana kile kitu ambacho tayari kimesha kuwepo. Lakini pia kingine niseme kwamba kesho kushuhudia pira asali, pira utamu, pira nyuki, pira manyigu tunakwenda kushuhudia kwa kiingilio cha shilingi 3,000 mzunguko, shilingi 5,000 VIP na shilingi 10,000 kwa VVIP. Kwa hiyo niwaalike mashabiki na Watanzania wote, mechi kesho ni ya kwetu. Vijana wetu wako vizuri, wana hari na wana morali, na tunafahamu wana Tabora tuna kiu ya kupata matokeo kwenye michezo hii ya nyumbani ambayo tumebakiza michezo miwili kwa maana ya kesho na Azam, lakini pia na ule wa Singida Big Stars na mechi ya michuano ya kombe la Azam Sport dhidi ya Nyamongo ya kule Musoma. Kwa hiyo tunawahakikishia kwamba kocha mkuu Goran Kopunovic amefanya kila mnaloliweza kwa ajili ya maandalizi ya kesho. Kwa hiyo tuje uwanjani tukivimba, tukiamini kabisa kwamba kesho nyuki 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 lazima tuwape asali kama dumu moja. Azam wana product ya ukwaju, wana product ya maziwa, wana mkate, lakini hawajawahi kuwa na product ya asali ambayo inatengenezwa na asali. Kwa hiyo tunaamini kesho tukiwapa dumu la asali wataenda kuitumia kwa ajili ya kutengeneza ice cream ya asali ili watu wote tuweze kufurahia bidhaa yao. Asanteni.